Tumuombe Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nashukuru kupata nafasi kuniuliza maswala mawili matatu manne. Nimejitahidi kidogo kuutoa utoa. Kichwa binadamu ni godown, haijai vitu. Kichwa cha binadamu ni godown, haijai vitu. Tushukuru sana kwa Mungu kama alipoweka vitu ngapi? Mdomo, macho, masikio, ulimi, pumzi, roho. Amejaza jaza vitu mpaka kwenye migumo, gereji tumboni mwa mama na baba, akapata mbadiliko huo, akaleta maradhi, bubu, ziwe, mkoyo, kiwete. Hii mbadiliko unakuja mitandao ya Adamu na Hawa, mae na nume kimakonde alopona na atiana kimakua minyano wepo ida. Kwa hiyo alhamdulillah, kama ametoka maneno hayo ya kisimashima mazuri, basi nami nitapata daraja kubwa. Mtu huyo alikuwa hakujua kusoma, lakini kichwa chake kilikuwa na miujiza kupewa binadamu. Nikawa mwanamume, nikawa mwanamke, nikawa msemaji, sisikii, mfunga ndoa 7 na watoto 35 na wajukuu 104. Namshukuru sana Mungu, watoto wangu na wajukuu wangu nikiwajaza kijiji kimoja, wallahi nitakuwa rais kwa watoto peke yake. Fatiha. Mungu atupe afya, atupe imani, atupe subira. Mabaya yako mengi tuepushe, mazuri yako mengi utupe. Tusijezane kwenye michezo, mipira, ngoma za makua wa mwera wa yao. Mimi michezo ya mipira, piga visango sango. Kwa hiyo nimeshughulika utoto wangu mpaka sasa hivi nashughulika na kazi ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Ee Mungu, tupe afya, tupe amani. Tushukuru waliotangulia wakatengeneza nguo za wanaume za wanawake. Alhamdulillah. Akija mtu hapa, toeni nguo tubaki uchi, kila mtu atamcheka mwenza hapa. Na vitu humo kwenye masuruali humo, kwenye vitenge humo vitu. Alhamdulillah.